Ndinje, ni ayeni. Mko chonjo? Mko ngangale? Mko sambamba? Hata mimi niko sawa and I'm thanking the Almighty God. Si maembe ikiiva inakuanga ya yellow. Mandizi pia ikiiva si inakuanga ya yellow. Nisipovaa yellow, mtajua aje nimeiva. Alafu ukiniona pahali pengine popote without yellow, don't worry. Hiyo siku niko kama paipai. Niko nayo, mbati iko ndani. So unajua hii kazi ya census mtu alikuwa ana apply alafu napostiwa pahali popote. So ndivyo ndio nilijikuta huku. Na kama hujahesabiwa haina shida, usijali. Tutamalizana sasa kabla nirudishe file, si ndio? Kwanza kuna hii mathematics nilikuwa nafanya. By the way, watu wa Western ni kama mnapenda sana vitu zinahusikana na chakula. Juu nilinotice karibu kila mtu penye nilikuwa naenda ako na slippers za Mbata. Kwanza kuna jamaa fulani alikuwa amevaa slippers za Mbata za Land. Alafu amebeba mzinga hivi, hata ongopi. Anatembea nao hivi kwa barabara. Nikashindwa shinda yake ni nini? Ama alikuwa anataka nione ako na Mbata mzinga. But anyways, ni census. Ni census. Kuna hii column fulani. Hii column ya individual analysis. Nataka tu mtu mmoja anisaidie hapa kwa individual analysis. Mbulo nisaidie tafadhali. Yes. Majina? Wepukulu. So majina ni Wepukulu. Wepukulu. Haya, sawa. Wepukulu uko na miaka ngapi? Ai, na ukai? Wepukulu 21 years. Wepukulu unaweza niambia umekaa Bungoma for how long? Miaka ngapi hivi? Takriban 27 years na uko na 21 years. But anyway, si ni census. Ni census. So amekaa 27 years Bungoma na ako na 21 years. Wepukulu, uko na bibi mmoja wako? Uko sure? Anyway, ni census. Bibi mmoja. Na uko na watoto wangapi? Ya, bado unahesabu? Oh, 7. Oh, 7 kids. Alafu nikuulize Wepukulu, apart from ungali, ni chakula gani nyingine unakulanga? Yeah? Kuku. Oh. Mayai na njugu. Anyway, si ni census. Ni census. Na snack, unatumianga snack yoyote? Mkombero. Alafu kuna hii mathematic nilifanya nikagundua ratio yenyu ya men to women haifanani na hizi zingine. Juu huku niligundua ni kama wanaume ni wengi kuliko mandem. Ama ni juu ya nini? Ni juu ya patanisho. Azin sijui kama mnanielewa mandem. Azin chali mmoja huku, I mean mandem mmoja huku, machali watatu. Huku sitoki. Huku sitoki. Huku sioni nikitoka. Aya, kuna hii mathematics pia nilikuwa nafanya ya mandemu wa Western. Mandemu wa Western. My goodness, kumbalikiwa nayo. Oh, mumeweza. Unajua niligundua mandemu wa Western ni mastar. Kwanza nikiangalia tu hapo hivi naona mastar tupu. Juu mko na stamina. Stamina kila mahali. Kwanza kuanzia kwa Mungu lindumbu. Sijui kama mnajua lindumbu ni nini. Wachana na hizi mungu za sport zenye wanaume hao wasichana wana hizo mungu za sport ndio wanacheza wanaume. Lindumbu. Lindumbu ni mungu iko na shape, iko na finger. Yaani lindumbu ni mungu yenye hata ukiona mtu uko hivyo ako na ndani yako unaweza jificha nyuma.
Mademu wako na stamina. Kwanza kuna moja niliona alikuwa na balance vitu kwa kichwa bila kushikilia juu ya stamina. Ha? Anjashikilia alikuwa ameweka mtungi ya 20 liters kwa kichwa. Juu ya mtungi kuna kuni. Juu ya kuni kuna miwa. Na isitoshe ako na mtoto kwa mgongo na huyo mtoto amebeba kuku. But anyways, si ni census. Ni stamina. Hadi unaonanga ndemu wa Western anaweza kukanyangia baskeli. Ndemu anakukanyangia baskeli mpaka ako na ngazi za kupingia trailer on. Juu ya stamina. Pia Maslay Queen, Maslay Queen pia niliona amunja ni tuko karibu. Tuko sawa. Kwanza njoo Maslay Queen huku hivi ni sungu. Maslay Queen sungu ile njaiona Slay Queen anakusungulia slippers na lundi mupya. Unajua mlinipatia stress sana. Ha? Mlinipatia stress sana kwa sababu mboma moja unahesabu watoto wengi mpaka unashindwa, hawa watoto wamezaliwa ama wanafugwa. Ilikuwa stress, eh? Na kuhamahama. Unajua mimi nilikuwa naona Waluhya wa huko hivyo Nairobi wanahama, wanabeba vitu nyingi, vitanda, kisiangi, baisikeli mingi zimejaa. Mimi nilikuwa nadhani wanakuja huku. Kukuja huku pia bado mnahama na vitanda. Mnaendanga wapi na mko kwenyu? But anyways, ni census. Ni census. Thank you so much, Bungoma. Thank you.